Hapa pana wizi wizi mdogo mdogo upo, upo sana. Wizi upo. Wizi upo hapa na ufahamu. Kama mnakumbuka vizuri, niliwahi kuja hapa mwaka 2024 au 23. Miaka yote miwili nilikuwa na study mchezo. Na ndio maana leo nataka yoyote anayedhani mimi nimekosea tukutane mahakamani. Alafu mtaona nitakapogaragaza. Lakini sasa maelekezo yangu mengine LATRA, kwa mtu yoyote atakayekaidi kuanzia sasa, futa kibali chote cha ufanyaji wa kazi. Kwa sababu nisikilizeni, haya mabasi haya ni kweli yanauzwa bei, yanauzwa gharama, lakini tukifuga huu uhuni tunaofuga sasa, kila mtu akiwa na basi moja anataka awe na stendi yake, mabasi mawili awe na stendi yake, mabasi matatu awe na stendi yake. Sasa kama tukiruhusu kila mmoja anakuwa namna hiyo, yani mabasi mawili unakuwa msumbufu, utafikiri kitu gani? Hapana, njoo hapa kwenye stendi, hudumia watu wako, na naomba Watanzania wote waelewe nia yetu ni njema. Shusha abiria wako hapa, watachukuliwa na vyombo vingine vya usafiri. Stendi ya Magufuli iko katikati ya mji, haiko pembezoni. Utakosa usafiri, utakosa kitu gani? Labda niwaulize swali. Ukitaka kutoka hapa kwenda kupanda SGR unaenda? Ukitaka kutoka hapa kwenda Zanzibar unaenda kupandia? Ukitaka kutoka hapa kwenda airport unaenda kupandia? Kwa nini ukitaka kutoka hapo kapandie kule na stendi kubwa unaiacha hapo? Kwa hiyo mimi siwezi kuchemka kama ambavyo nimeona bango anasema nitachemka, mimi siwezi kuchemka. Na historia yangu mimi sijawahi chemka. Na nataka leo nirudie, nilishawahi kuzungumza mbele ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwamba Mheshimiwa Rais, pesa unayonilipa inanitosha mpaka kukaa na hata kamchepuko. Leo hii narudia tena, leo narudia tena, mshahara anaonilipa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mzuri, wala sitakwenda kumshawishi mtu anipe hela kwa sababu ya haya mambo ambayo tunayafanya. Lazima nitalinda maslahi ya Watanzania. Haya ndiyo maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu kuwasikiliza watu na kutatua matatizo ya watu. Kwa hiyo wale wote ambao wapo kwenye huo mnyororo mlikuwa mmeweka kama benki kwenye hizi kampuni za mabasi, acheni mara moja. Katafuteni benki zingine, ziko CRDB, ziko NMB na sio hizo. Ukianza kupokea pokea vijisenti vya watu utakuwa mtumwa na utawauza watu. Jamani, mmenielewa vizuri? Bado mna mashaka? Bado mna wasiwasi? Bado mna wasiwasi na Dr. Samia Suluhu Hassan?